Asante. Niko na mheshimiwa kiongozi wetu, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Hey. Mmeamua mjaamua jamani, kupanga ama kupangwa? Kupangwa. Ati kupangwa? Mnapanga? Kujipanga? Mnajipanga? Kuchinja jogoo? Tusherehekee Jumatatu Chebor kuwa mbunge. Jamani, mimi nikiomba kura mnaweza kunipea? Mnaweza nipea? Mnaweza nipea? Na wa ukweli, nikiomba mtanipea? Wewe nasema kura sio hiyo unafikiria. Nikiomba mnaweza nipea? Eh? Nikiomba na UDA mnaweza nipea? Mtanipea? Jamani, mtatupea huyu Chebor? Mimi nimekuja kuomba kura. Si mnajua tunaunda serikali? Na msijali ile mambo mnasikia inaendelea Nairobi, hiyo ni vioja mahakamani. Sababu nimeona ile affidavit wameleta ni kama ile ya Mzee Ojwang ya vioja mahakamani. Wanasema ati hacking. Ukiuliza mwenye anasema hacking, anakuambia niliuliza huyo mzee tulipatana naye hapa Serena kwa hoteli. Nikamuuliza wewe ni wewe unaitwa baba? Ati unasema tumeiba kura. Si ulikuwa na deep state? Nifikiria niko na deep state. Mimi sikujua deep state ni Ndindi Nyoro. Na system ni Rigathi Gachagua. Si deep state na system iko hapa. Si tuliwaambia kura ya William Ruto hakuna mtu ataiba. Sasa nani analia? Na tuliambia wewe mzee, ukifuata hawa watu utazimia. Amezimia hajazimia? Si yuko Makongo hapa? Jamani, naomba mtutengenezee kamba mzuri ya Makongo, si ndio? Si mmesikia wheelbarrow iko tayari? Hiyo wheelbarrow haina brakes na haina safety belt. Mimi nataka tufungie kamba ya Makongo ili mahali inafika Bongo kusimamisha, tunavuta kamba tunafungilia hapo, si ndio? Mtatutengenezea kamba. Lakini William Ruto ako tayari kuunda serikali. Mnaona ako tayari? Ako tayari wakiwa na huyu Rigathi Gachagua. Kitu moja tu kidogo imebakia. Mnajua ni kitu gani? Iko mtu ameshika William Ruto mguu. Anasema hawezi tengeneza serikali. Ati na akitengeneza serikali hawezi kuwa na majority kwa bunge. Na mimi jamani nataka kuwa majority leader. Niwe nikiwika pale kwa bunge. Na siwezi kuwa mnataka nikuwe majority leader? Mtanipea majority? Si majority ni kiti ya Rongai imebaki tu hii moja hii moja tu. Hii kitu moja tu. Jamani mnatupea? Tupate majority. Na William Ruto aweze kuunda serikali yenye iko na majority ndani ya bunge. Mkiona tumetoka Kiambu, huko kwetu Kiambu ni nyumbani kwa Uhuru Kenyatta. Alituambia mtanifuata mpende msipende, ni mama na baba. Tukamwambia mama na baba ni wako, sisi tuko na Mungu, wananchi na William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Na kura Kenya mzima hakuna kaunti ilipewa William Ruto kura nyingi kuliko Kiambu. Wabunge wote ni wa UDA, MCAs UDA, Governor UDA, Senator UDA, Women Rep UDA, Nakuru Governor UDA, Senator UDA, Women Rep UDA. Rongai mbunge, Rongai mbunge, ati ati nini? Rongai mbunge. Mnamuona huyo mbunge anaitwa nani? Mama King'ang'i, Mamba. Huyu si ni Mamba? Jamani, mtanipea huyu Mamba. Millie Odhiambo akifungua mdomo bunge, Mamba inamwambia nyamaza. Si huyu Mamba atamnyamazisha? Junet akileta kiherehere anaambia na Mamba nyamaza. Mtanipea huyu Mamba, tufanye na yeye, tuunde serikali ya majority ya UDA. Nikuja tarehe 30 hapa tukichukua certificate ya huyu Mamba, sababu 29 Jumatatu hakuna kampeni, si ndio? Ukienda pale kwa laini, acha kwa laini, ukiamka ukiamsha mzee, kama wewe ni mama, mwambie mama, Uliza mamba imefanya nini? Mwambie King'ang'i. King'ang'i ndio nini? Ni chebor. Akishindwa mwambie wheelbarrow. Wheelbarrow hiyo ya mguu kubwa, si ndio? Ukikaa kwa laini hata kama huongei unapiga mbija tu unasema kama mamba. Si ndio? Kama hataki kufungua mdomo unafanya mamba, mamba, mamba. Na pesa ikikuja ile kijana nayo ako na mingi. Jana ameenda kwa Uhuru Kenyatta, ile ilibaki Kiambu. By the way, sisi tulikula hiyo ya Uhuru, lakini kura alionea kwa sasa. Pesa ile alibakisha huko amepewa huyu kijana wa Nyayo. Sasa ikija ya Nyayo, ya Kenyatta, ya Jaramogi, mkule wote safari moja. Mtakula mkule tamu tamu, ati mkule kama mamba, kukula kama mamba, kura iende kwa mamba. Ati tukiwa kwa laini mnaambia mamba, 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 si ndio? Mungu awabariki.
Haya, tumesikizana watu ya majani mengi, tumesikizana Mchobol na UDA